Kwa jina mimi naitwa Yusto Mapande, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Same. Leo tumekuwa na kikao chetu cha baraza cha robo ya tatu, ambapo ni kikao cha kawaida. Tumejadili mambo mbalimbali ambayo yamejiri kutoka kwenye kata zetu kule, lakini tumejadili na taarifa mbalimbali ambazo zinakuja kama miongozo kutoka kwa uongozi wetu wa juu, kutoka TAMISEMI na kutoka kwa serikali kuu kwa ujumla. Tumekuwa na mambo, tunaanzisha kilimo cha parachichi, parachichi za kisasa hichi ambazo zina soko kubwa sana nje ya nchi, na tumepata wadau kama watatu hivi wakubwa. Kuna shirika linaloitwa Hifadhi ya Milima ya Tao la Mashariki, wamekuwa wakitusupport sana. Tumeanzisha vitalu vingi na parachichi zile zishaanza kwenda kwenye mashamba ya wananchi. Lakini kuna shirika lingine linaloitwa Hope for Tanzania, nalo wameanzisha utaratibu mzuri wa kupeleka miche ya parachichi kule kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tumekuwa tukipata pia mbegu ambazo zinafika kwa urahisi kwa wananchi wetu kule. Na kuna wadau wengine ambao tumewapata wanaitwa Floresta, nao wametuahidi kutengeneza vitalu vingi vya parachichi. Na sisi kama halmashauri, kuanzia bajeti inayoanza mwezi wa 7, kila kata inayotoka maeneo ya milimani tumeitengea bajeti ya kutengeneza kitalu chake. Kwa hiyo tunategemea Mungu akitubariki, mawazo yetu haya yakaenda vizuri, baada ya miaka 3 mpaka 4 tutakuwa tuna chanzo kipya cha uchumi kikubwa ambacho kila kaya watakuwa wana fedha ya kutosha. Tutakuwa kama wenzetu wa Njombe kule, hata baadhi ya wadau ambao wanaweza kujenga viwanda vya kuchakata parachichi na wateja hao wanaopeleka nje, wanaolima watakuwa wanapata fedha. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa tutakuwa tumeleta sura nyingine mpya zaidi ya yale mazao ambayo tulikuwa tumeyazoea ya mchele, ya tangawizi na ndizi na kadhalika. Tutakuwa tumeongeza zao lingine jipya na lenye uhakika wa soko, lenye fedha nyingi. Na uzuri wa parachichi, ukipanda mparachichi umetunza mazingira, hapo hapo umetengeneza chanzo cha mapato, na ni zao la miaka mingi. Kwa hiyo ukipanda parachichi kule, tunategemea kwamba jinsi miaka inavyosogea ndio linazidi kuzaa mazao mengi zaidi kuliko mwaka ule wa nyuma yake. Kwa hiyo tunafikiria hivyo na tunaendelea kumwomba Mungu hali ya mazingira, hali ya hewa
Kuwa rahisi kuja na kuchukua. Kwa mfano, tafiti zinaonyesha ukiwa na familia yenye miparachichi 50 tu tayari iko imeshaweza kupiga hatua za kupambana na umaskini, kwa sababu wanasema mparachichi mmoja ukitunzwa vizuri una uwezo wa kipato cha kuanzia 150,000 mpaka 300,000 kwa mparachichi mmoja. Kwa hiyo kwa maeneo yetu yakiwa yalivyo madogo, tukaweza kila familia tukawa na strategies maalum ya kila familia kuwa na miche 50, maana yake kwa mwaka tuweke 100,000 tu, tayari akiwa na miparachichi 50 anaweza kupata milioni, tayari watoto wanasoma. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na kufikiri, ukiangalia ile milima ya Upare sasa hivi yao kama ni Upare, nasamee kutranslate kama kuna Waswahili, yao kama kwaka hakuna zao ambalo sasa ukiangalia kule vijijini kumekuwa na matatizo ya vijana wengi. Kwa sababu gani? Hawaoni future yao. Swali linalokuja, wengi wanafikiri kwamba nikipanda mti wa leo utachukua muda mrefu, lakini production ya miparachichi hii ya hasi inaanza kutoa miaka 2 unaanza kupata matunda. Kwa hiyo hata kama umeshastaafu bado miaka 2 umeanza kupata matunda. Inavyoendelea ndivyo production inavyokuwa kubwa. Niombe kwa umaskini huwa mazingira yetu ya milimani, tuweke nguvu na tuwe na azimio. Ninaomba kulishawishi baraza hili tukufu liweke mkakati. Tunaweza kufanya, ni very simple, tukaanzisha vitalu kwenye maeneo yetu, kila mtendaji na mwananguvu kule.